Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Tupo tu katika kaunti ya Kisumu. Serikali ya kaunti ya Kisumu inajizatiti kuhakikisha kuwa biashara ndogo ndogo zinapigwa jeki kupitia ujenzi wa masoko ya kisasa.
Na licha ya changamoto za ukosefu wa fedha za kutosha, serikali ya kaunti imejitahidi kujenga mazingira bora kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo kuendesha shughuli zao ndani na nje ya jiji hili la Kisumu.
Yeye ni mmoja wa maelfu ya wafanyabiashara waliopata nafasi katika soko jipya la Chichwa lililojengwa kwa uhisani mkubwa wa serikali ya kaunti ya Kisumu. Akoth anaungama kwamba awali wafanyabiashara walikiona cha mtemakuni, hususan msimu wa mvua za masika.
Tulikaa chini na serikali yetu ya kaunti, gavana wetu mpendwa Profesa Anyang' Nyong'o akatujengea soko letu nzuri Chichwa. Sasa alitumalizia shida yetu ya mvua na jua.
Kundi la vijana la Pasu kutoka mtaa wa Shauri Moyo viungani mwa mji wa Kisumu pia lilinufaika kutokana na mkopo unaotolewa na serikali ya kaunti ya Kisumu. Kundi hili lenye wanachama 35 linaendeleza mradi wa ufugaji kuku wenye faida kubwa.
The county government helped us a lot in terms of finance and the necessary requirements we needed to make this project kickstart.
Wizara ya Biashara, Ushirika na Mauzo pia imejenga masoko ya Orowe, Awasi, Kombewa na Katitu na inanuia kujenga masoko mengine matatu kwenye maeneo bunge yaliyosalia.
Concerned about enhancing the business environment, and we do this mainly through the construction of markets. We make sure that in all the sub-counties we are constructing what we call modern retail markets. So far we have done 4. There's one at Awasi, there's one at Korowe on your way to Kisumu from Ahero. We have completed a beautiful one at Kombewa in Seme, and we are going on with the construction of another one at Katitu.
Ujenzi wa soko la Kibuye hali kadhalika umeng'oa nanga na kukamilika kwake kunatarajiwa kubadili mazingira ya biashara sio tu katika kaunti ya Kisumu pekee bali hata katika maeneo jirani.
Uhuru Market is a modern market that has all the facilities, has all the amenities, has all the services.
Kupitia ujenzi wa soko la Kibuye awamu ya kwanza kwa kima cha shilingi milioni 700, serikali ya kaunti ya Kisumu inanuia kuboresha mazingira kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na vilevile kupanua uchumi kwa kaunti ya Kisumu na maeneo yaliyo karibu. Zakis Masame, NTV, kaunti ya Kisumu.